Baada ya kupoteza mchezo wa ugenini kule nchini Guinea dhidi ya Horoya, Simba anaenda kukabiliana na timu nzito kabisa Raja Casablanca. Ni timu ambayo inamuonea sana Al Ahly, na Al Ahly mpira wake wote licha ya makombe yake yote, akifika kwa Raja Casablanca anakuwaga anatulizwa. Leo anakuja uwanja wa Taifa, anakutana na Simba, klabu ya Simba hii unavyoiona na inaokosa wachezaji wake kadhaa kama Sadio Kanouté baada ya kadi za njano mfululizo. Lauzinho, Simba hii inaenda kukabiliana na Raja Casablanca na tumeona leo Ahmedy Ally akiwa kule maeneo ya Tegeta akiwaambia kwamba tunataka tujaze uwanja tuwaonyeshe sisi ni wa ukubwa kiasi gani. Hilo cha kwanza, na tunajua mashabiki wa Simba uitikiaji wake. Na je, Ahmedy Ally alivyofanya ile ya paswara, lakini kocha pia anavyoenda kuungana na wachezaji wengine pia na mashabiki kwa ujumla wanaenda kukutana na Raja Casablanca. Unawashauri vipi Simba na unaiongelea vipi hili swala kama Ahmedy Ally anavyofanya kama kawaida yake, anawahamasisha watu hivi? Kwa nini wanawahamasisha watu hivi? Kwa jinsi timu ni ngumu, mechi ngumu, au wachezaji wao wanahitaji sapoti kwanza ili mradi waweze kucheza vizuri uwanjani?
Actually ni jadi ya Simba kwamba yani ni asili yao kwamba Simba ni kitendo cha kuhamasisha na kuwaita sana mashabiki wao uwanjani. Hicho ni kitu cha kawaida kwa upande wa Simba na ni kawaida sana Simba kwa kunadi. Alafu ukiangalia ukilichiana na mechi na Horoya hiyo ambayo ishapita, kwa sababu Simba kidogo wali deserve wao kushinda ile mechi au kupata draw, lakini ni matokeo, kwa sababu mpira una matokeo matatu: kushinda, kudraw, kufungwa. Kwa hiyo ile waachane nao, wa focus na mchezo wao mwingine. Na ukiangalia Simba inapofika katika uwanja wa Mkapa unakuwa ni hatari sana, kwa sababu ni uwanja wa nyumbani. The same kama ninavyokuambia, mtu akiwa nyumbani anakuwa na advantage kubwa. Umeona? Ndio maana nilipata kusema awali kwamba katika timu, katika mechi zote jitahidi mechi za nyumbani upate pointi zako 9. Hizo nyingine ni excess tu, kwamba umepata draw, umepata nini, watu wanaangalia nani kafungwa magoli mengi, na hata ushindi wa nyumbani unapaswa ufunge pia nini, ushindi kwa magoli mengi. Kwa hiyo sasa Simba wao walishawalaza timu kubwa, walimlaza Al Ahly ambaye ni timu ambayo ilikuwa na wachezaji ambao wana thamani ya bilioni 1.2, .3. Ni wachezaji wenye gharama kubwa, lakini Simba hiyo hiyo ambayo wachezaji wao hawafiki hata mchezaji ambaye ananunuliwa milioni 500, lakini waliweza kufanyaje? Kuwagaragaza Al Ahly si chini ya mara mbili. Umeona? Na ukiangalia AS Vita alikufa mara mbili hapa kwa Mkapa na akafa pia kwao. Hiyo hiyo timu ya Simba, vigogo wakubwa RS Berkane, Orlando Pirates, na alienda kushinda kwao kwa sababu ya nini? Kutokana na ile nini matuta, ndo Simba walishindwa kufuzu qualified iko nini semi final. Kwa hiyo kwa upande wa Simba ni jadi yao na Raja Casablanca wakija waje vizuri, wasije tu kinini kiolela olela. Simba wana mbinu zao, wanapanga mbinu zao vizuri, na Simba wanajitahidi sana katika nini kuchezea sana uwanja wa Mkapa. Katika mechi zake zote alizocheza ni mechi moja tu ndio ilimtia doa dhidi ya Jwaneng Galaxy, na ilikuwa ni mistake ndogo, lakini sana sana Simba huo uwanja wa nyumbani anautumia sana vizuri.
Sasa kwa hiyo unavyoiona Simba na wachezaji wake wanakosekana baadhi, tutarajie ufundi upi ambao utaongezeka? Maana Sadio Kanouté anakosekana kwa Simba hii na upungufu pale wa wachezaji, anabadilisha badilisha sana pale katikati. Lakini tuachane na masuala katikati, tukija katika upande wa ushambuliaji pia wanaonekana nafasi nyingi sana kukosa.
Unaona? Kwa hiyo sawa, ni Robertinho anachotakiwa kufanya katika mazoezi yake na mfumo wake kuipanga. Hata aweza akamtumia hata Mkude, kwa sababu Mkude ni mchezaji mzuri katika mechi hizi na Waarabu. Mkude anaonyesha kiwango kikubwa na pia ni mzoefu wa mashindano yale, japokuwa yeye Sadio Kanouté ni this time ni temu ya pili, anapata uzoefu, lakini Mkude ana uzoefu wa katika hiyo miaka 5 yote aliingia Mkude yeye na nini amecheza sana na amesaidia pia sana Simba.
Kwa hiyo napaswa amtumie, amfanyie training sana Mkude kwa ajili ya hiyo mechi ya Adabu na nani na Mzamiru Yassin. Na pia kitu kingine pale mbele nitamshauri kwa sababu Saido Ntiba atarudi na anaweza akacheza katika hiyo mechi. Anaweza akamweka Moses Phiri, akamweka na Pape Ousmane Sakho na Saido Ntiba Nzokiza na pale Chama wakaofa hapo. Baadaye ndo wakina Jean Belek nini Jean Belek yao ndo atafanya katika sabu anaweza akaingia, lakini kwa kasi ya mpira, kwa sababu wale Waarabu pia ni wazuri sana kwenye kasi na nini, na pia awe anatumia sana mipira nafasi, kwa sababu Waarabu wale wanapopata nafasi huwa wanazitumia. Kwa hiyo Simba akipata nafasi dhidi ya Waarabu na kwa kasi ya wachezaji nilikutajia, nadhani mpira utakuwa ni mgumu sana, na wakijitahidi Simba anaweza akatoka na ushindi mzuri sana.
Kwa jinsi unavyoiona Simba inaweza ikapata pointi 9 kwa uwanja huu wa nyumbani, maana wanaonekana wanakosa nafasi nyingi sana kuzitumia za magoli. Hii iko vipi?
Ukiangalia ni kweli na kocha ameliona hilo jambo na atalifanyia marekebisho na atalifanyia usahihi katika viwanja vya mazoezi, na ameona kuna tatizo sana katika kupachika mabao, lakini sioni kwamba ni shida kubwa sana, kwa sababu ukiangalia katika ligi yetu ni timu ambayo yenye magoli mengi ni Simba Sports Club, na wao mastreka ambao wanaambiwa wanakosa magoli ndio wao mastreka wenye magoli. Kwa hiyo ni mchezo tu umetokea, kwa sababu kila michezo unaangalia sometime inakuja unamka vizuri, sometime unamka vibaya. Lakini kwamba kwa upande wa katika upande wa magoli ni kwamba wao tu Simba wanatakiwa zitumie nafasi vizuri, na wakipata nafasi chance kama hizo wawadhibu. Na imani wakishinda mechi na Raja Casablanca, sidhani kama kutakuwa kuna timu ambayo itakao kumzuia kupata pointi 9, kwa sababu Horoya ikija hapa ni lazima tutakufa, na Vipers ni timu ambayo ndio inaanza katika mashindano haya, na ni timu ni nzuri, lakini si ya kutisha sana. Kwa upande kwa ukubwa wa Simba nadhani Vipers atakufa hapa, na akibidi na asiposhangaa pia Vipers anaweza kagata pointi 6 wote. Kwa nini? Kwa Simba. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi mechi ya kesho kutwa tu kwamba Simba akimudu na kuishinda hiyo mechi, na imani katika kundi anaweza kawa kwanza au hata wa pili.
Sasa Bwana Rosinho, kikosi kipi ambacho namshauri kocha aanze nacho? Ni kama first 11 yake katika mashindano haya ya klabu bingwa, ikiwa kuna wachezaji wake baadhi wanarudi majeruhi, ikiwemo Phiri anarudi majeruhi, lakini Saido pia amerudi. Unafikiri Simba kikosi kipi ambacho kinachomfaa sasa hivi kwenda kucheza na timu ngumu kama hizi hapa Afrika?
Ninachomshauri nani Robertinho na Juma Mgunda, niwatajie tu kikosi ambacho naona kwamba kitaofa vizuri. Pale golini akae Manula, pembeni kule kulia akae Shomari Kapombe, kushoto kama kawaida Mohamed Hussein Zimbwe, katikati Joash Onyango, Cheng Solex na Inonga Baka Varane. Pale namba 6 wamweke Jonas Mkude, Jonas Gerard Mkude, na pale namba 8 akae iwe hata wawe kama double pivot pale, iwe anacheza nani Mzamiru Yassin kiungo punda. Alafu kulia kule amweke Pape Ousmane Sakho, alafu kushoto akae Ntiba Nzokiza. Namba 10 set namba 10 akae na Clatous Chota Chama, na namba 9 pale amweke na Moses Phiri General akae pale. Nadhani timu itakuwa na kasi na itakuwa itabageni na itaweza kufanyaje kupata mashambulizi makubwa sana, kwa sababu ni mchezo ambao unahitaji kasi. Waarabu wana kasi na wewe lazima uende nao vile vile kasi. Kwa hiyo ili kasi uache mtu ambaye ana uwezo wa kukaa na mpira na kufit. Moses Phiri ni mchezaji mzuri, anaweza kukaa na mpira na anaweza kutumia nafasi na pia na uwezo wa kupiga miguu yote miwili. Sio kwamba amesetio mguu wa kulia mpaka aseti mguu wa kushoto, sio mchezaji aina hiyo. Hata Pape Ousmane Sakho anaweza kukuofa kitu hicho. Ni mtu ambaye anaweza kutumia pia miguu yake yote miwili. Kwa hiyo kwa kikosi hicho na imani akikipanga, akianza na kikosi hicho kinaweza kumpa matokeo mazuri.
Unavyoona Yanga na Simba wanaweza wakapita makundi kuingia hatua ya robo finali.
Actually kwa upande wa Simba ya akijitahidi akitumia vizuri uwanja wa nyumbani anaweza kapita. Na the same Yanga naye, kwa sababu naye pia na kundi kubwa na kundi gumu na zinazopita ni mechi mbili. Akitumia vizuri Na mechi zake vizuri zaidi nyumbani, ana uwezo wa kupita na kwenda ku qualified nini kuingia kwenye quarter final.
Bwana, shukrani sana bwana Robi.
Asante sana.